Mwenye dhambi sasa. Na maandiko inasema hivi, mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Mauti. Yesu akufa sababu amebeba dhambi. Yesu ndiyo mwenye dhambi, apelekwe msalabani.
Ehe. Akufe.
Si akapelekwa msalabani?
Eh.
Ah, akapelekwa wapi?
Msalabani.
Amebeba nini?
Dhambi.
Sisi hatuna dhambi hapa sasa. Hapa hatuna dhambi. Ilishaenda. Praise be to Jesus. Lakini jamani, hata kama ibada, hata kama sijarukaruka, kuna mtu anaelewa kitu? Kuna mtu anasaidika? Lakini mama, umekuwa hapo miaka mingi, jamani, kuna mtu anashika. So Yesu, kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lazima akufe hapa msala. Na mwenyewe alisema akufe ni nani? Ni kuhani, si ndio? Alisema lazima akufe kwa ajili ya watu wote. Na hivyo ndio ilifanyika hapa mbele. So Yesu akakufa, na kwa sababu huyu kuhani ni mtu wa mwili, hawezi panda mbinguni apeleke damu kwa madhabahu ya mbinguni. Ilibidi sasa kuanzia hapo Yesu ajifanye sasa akachukua damu yake kulingana na Hebrews mahali tumesoma. Yeye hakupeleka kwa hiyo hekalu ya Sulemani, alipanda mbinguni direct, akaenda weka damu yake kwa madhabahu ya mbinguni mahali dhambi zetu zimeandikwa. Akaenda paka madhabahu ya mbinguni kwa damu yake, si kwa damu ya kondoo tena. Damu ya kondoo ilikuwa inafunika, lakini damu ya Yesu inasafisha, damu ya Yesu inaosha, damu ya Yesu inaondoa dhambi ya ulimwengu. Dhambi zako na yako tumeshaondolewa damu.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Damu ya Yesu inaondoa, inasafisha, inatakasa, inaosha, si kama ya kondoo.
Ah, kabisa. Kabisa. Hallelujah.
Mumeshaoshwa, watoto wote hapa mumeoshwa na muamini hiyo, mtamuona Mungu.
Amen.
Mumeshasamehewa kwa kazi ya Yesu Kristo.
Amen.
Sasa kafanyika kuwa kuhani mkubwa wa agano jipya, kwa sababu Kayafa hangepanda mbinguni atupelekee damu.
Yeah.
So Yesu ni kondoo.
Hallelujah.
Hapo sasa Yesu amegeuka tena kuhani.
Mm-hmm.
Eh?
Mm.
Sasa madhabahu iko wapi? Mbinguni. Ya Sulemani bado iko pale kweli? Haiko. Hiyo iliisha kitambo sana. Itajengwa wakati wa kurudi kwa Yesu akikuja tawala huko Israeli kimwili sasa. Lakini saa hii hakuna madhabahu hii ambao wahubiri wanajenga, hiyo ni ya shetani kabisa. Madhabahu yetu yote iko mbinguni. Praise be to Jesus. Mahali dhambi zetu zinasamehewa ndio. So kuna jambo ambalo nataka tumalizie nalo. Alipoenda pale msalabani, kwani alipeleka dhambi mbinguni? Tunasikia tu ni damu ndio inapelekwa mbinguni. Sasa chapter 7 alafu mstari yake ni nisomee 19, 18, 19, mstari miwili. Mika chapter 7 mstari wa 18 na 19. Hiyo ndio itakuwa basi yangu ya mwisho, alafu tuombe.
Kitabu ni cha Mika